Habari mtazamaji wa Thinkers TV, nikukaribisha hapa tuweze kufahamu mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea duniani hususan kupitia mitandao ya kijamii. Kama unavyojua, mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu kubwa ya kufikisha ujumbe, lakini pia kufurahisha kulingana na picha pamoja na misemo mbalimbali. Najua bila shaka kama wewe ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii, najua utakuwa umekutana na picha ya jamaa huyu ambaye anafahamika kama Nelson, ambaye ni mkazi wa huko Johannesburg nchini Afrika ya Kusini. Jamaa huyu picha yake imekuwa ikitrendi kama ambavyo imefahamika hivyo kupitia Instagram, ikiwa imeambatana na misemo mbalimbali. Misemo hiyo ni kama school fees ipi tena, mbona mimi nadaiwa ada, na mingine ni kama vile mapinduzi gani tena, si mlisema ni muungano, na mingine mingi kama homework gani tena, na mingine kibao ambayo imekuwa ikionyesha sehemu mbalimbali. Sasa nataka nikufahamishe, jamaa huyu amezaliwa Aprili 6 mwaka 1987 ikiwa ni mtoto wa mwisho kati ya watoto 7. Nelson yeye amekulia katika mitaa ya wahuni, alikuwa mhuni pia wakati watoto mpaka akiwa mtu mzima. Mnamo mwaka 2003 akiwa na umri wa miaka 16 tu alifungwa katika gereza la watoto kwa makosa ya ukabaji wa kutumia silaha. Miaka 16 tu jamaa aliweza kufungwa kwa makosa hayo ya kutumia silaha. Lakini jamaa huyu hata akiwa gerezani aliendelea kuwa kiongozi wa makundi ya kihalifu yaliyokuwepo kwa siri gerezani. Alikuwa na makundi mengine ya kihalifu na akawa kiongozi wao. Na hata alipoachiwa miezi kadhaa mbeleni, mtaani aliendelea kuwa chini ya utawala wa makundi yake kama kawaida. Kiufupi alikuwa ni jambazi jamaa huyu. Jamaa huyu aliendelea na ujambazi kwa miaka mingi zaidi, hali iliyopelekea mwaka 2013 akiwa na umri wa miaka 26 kukamatwa tena na kufungwa gerezani kwa miaka 3 baada ya kupatikana na hatia ya kubomoa nyumba na kupora mali. Mwaka 2014 akiwa jela, mama yake mzazi alifariki, ikawa ni pigo kubwa sana kwake, na hii ilimsaidia kujiapiza kuwa ataachana kabisa na ujambazi na kuishi maisha ya amani atakaporudi uraiani. Baada ya kutoka jela akaanza kujihusisha na kuigiza filamu rasmi akitumia jina la Chicken. Jina hili sasa alilopewa na wanakijiji wa kule alikozaliwa kutokana na tabia yake ya wizi wa kuku wakati akiwa mdogo. Japo filamu yake ya kwanza kabisa inaitwa Rhythm City. Hii ilikuwa ni series ya iliyoanza kutoka mwaka 2007, yeye aliikuta inaendelea. Kutoka hapo Nelson alianza kuona mafanikio makubwa katika kuigiza filamu, kwani aliendelea kuonekana katika filamu na TV shows nyingi kama vile Isidingo, Generation, The Legacy na Isithembiso. Hili ni jina la kule Afrika Kusini. Ambaye nimekuletea yote haya ni mimi Chris Kiondo. Inawezekana unatumia tu hizi tunaita memes, lakini huwajui watu wenyewe wapoje. Basi nimeamua kusogezea hii, na hii ni Thinkers TV. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele kuweza kupata notifications kwa yale mazuri yote ambayo yanatokea kupitia Thinkers TV.